Naitwa Mabukhut Omari, ni Managing Director wa Shabiby Bus. Nia na madhumuni ya kuwaita hapa leo, tulikuwa tunataka kama kampuni ya Shabiby tuwe tofauti na makampuni mengine. Tumeanzisha aina mpya ya ukataji wa tiketi kwa ajili ya kuwarahisishia abiria wetu, na ukataji huu ni wa kutumia online, kwamba tuna website yetu sasa hivi ambayo ni shabiby.co.tz, ambayo mtu hapo atapata kuchagua na nilia aina, anachagua anatokea wapi na kwenda wapi, na kuchagua tarehe ya safari yake na kufanya booking na kuchagua mpaka siti yako na hadi kufanya malipo katika hiyo system.
Leo tupo hapa kwa ajili ya kuzindua mfumo wa ukataji wa tiketi za abiria ambao ni mfumo wa kielektroniki ambao unawapa fursa abiria wa kutoka maeneo mbalimbali ya viunga vya mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla kuweza kupata huduma kupitia mabasi ya Shabiby. Kwa nachukua fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa Shabiby kwa kuja na mfumo huu mzuri ambao utarahisisha kwanza matumizi makubwa ya muda, lakini vile vile itasaidia sana watu wengi kuweza kuondokana na usumbufu ambao walikuwa wakiupata wa namna kupata huduma za usafiri. Ni jambo kubwa lililofanywa na kampuni hii, sasa inaenda na wakati wa dunia ya leo inayotaka matumizi ya teknolojia, na kwa sababu Dodoma sasa imeshakuwa jiji, lazima tuwe tuna watu wa huduma wanaendana na sifa za jiji, na pia kwa sababu tutajenga stendi kubwa ya kimataifa na ya kisasa. Haya ndo mambo ambayo tunategemea kama Dodoma na makampuni mengine yaweze kuiga, ili tuwe tuna mfumo mzuri wa kuwahudumia watu wetu. Dodoma hivi sasa itaanza kupokea wageni wa ndani na nje ya nchi. Katika nchi nyingi sana huu ndio utaratibu unaotumika. Ni utaratibu ambao kwa wale wasafiri wa usafiri wa anga wanaofahamu vyema sana kwamba unaweza ukakaa nyumbani ukamaliza shughuli zako zote badala ya kuhangaika kwenda mjini kupigana vikumbo kukata tiketi. Unachukua fursa hii kutoa rai kwa makampuni mengine yote yanayotoa huduma katika jiji letu la Dodoma kuhakikisha kwamba wanaiga mfano huu mzuri wa kampuni ya Shabiby wa kuja na utaratibu wa matumizi mazuri ya teknolojia ambayo yatarahisisha wananchi wetu kupata huduma. Lakini pia na mimi kama mbunge wa eneo hili tumeendelea kutoa msisitizo kwamba tunatamani kuiona Dodoma yetu inakuwa ina hadhi ya jiji kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametupa heshima hiyo. Na moja kati ya eneo kubwa ambalo tulifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba watu wa huduma wengi sana hasa katika eneo la usafirishaji wawe kwanza nadhifu na wanafanya kazi hii katika maadili, na ndio maana kupitia chama cha wapiga debe na makondakta na madereva wa pale stand, na mimi nitatoa t-shirts zaidi ya 350 ili waendane na hadhi ya jiji letu, ili mtu akifika pale asipate tabu, ajue ni nani watu wa huduma. Lakini haya yote yanakuja kutokana na ushirikiano mkubwa tunaopata kwa wadau. Kwa niseme tu kwamba kampuni ya Shabiby imefungua njia na kampuni zingine zifuate ili tulipe hadhi jiji letu la Dodoma, na naamini kabisa wananchi wengi watakuwa wamepata urahisi sasa wa kupata tiketi zao na nafasi zao hata akiwa mbali, na hii itarahisisha sana matumizi makubwa ya muda ambao mtu angetumia kutoka mbali kuja kukata tiketi katika ofisi kuu. Kwa hivi sasa anaweza akafanya haya akiwa nyumbani peke yake na kila jambo likamalizikia huko, kazi yake ni kuja kupanda tu basi na kuondoka. Ni jambo kubwa, tunawapongezeni sana, na niseme tu kwamba nimezindua rasmi programu hii.